Kipindi hiki cha kwanza.
Haya sasa. Ni pigo la foul tena kuelekea katika lango la Muchas. Wanaanza MUST pale, foul ndefu kabisa, nzuri kabisa, piga nini ile? Anasema nini pale pale?
I say, I say, ilibaki kidogo tu, ilibaki kidogo tu.
Kona. Ni kona ile.
Tuseme maneno mengine sasa hivi.
Wameshakwisha anza haraka haraka hapa, nani MUST anataka kuanza hapa? Hapana. Anamwambia subiri, itakufikia huko huko. Anakwenda kuanza mchezaji wa MUST hapa, anapiga kona ile. Nini?
Nini pale?
Nini kinaendelea hapa? MUST unapanga nini hapa? Inapiga kona maridadi kabisa kule mbele. Wanaondosha pale Muchas. Bado. Kona nyingine tena hapa. Kona nyingine, nakwambia Muchas wameandamwa sana hapa na MUST wamedhamiria kweli kweli. Sijajua hii inachagizwa na nini.
Ni ufundi wa wachezaji. Nimeona hiyo kona iliyopigwa hapo.
Hapa. Nakataa pale. MUST tena mpira. Muchas anakataa. Muchas na mpira sasa, inatolewa mbele kule pembezoni mwa uwanja na winga akataa pale. Vizuri kabisa, bado na mpira Muchas. Muchas ana force hapa vizuri kabisa. Anapiga cross matata kabisa pembezoni mwa uwanja, anakataa pale beki kisiki wa MUST hapa. MUST na mpira sasa pembezoni mwa uwanja huku. Kusini mwa uwanja MUST anaangalia mpira nani hapa, inapigwa ndefu kule mbele. Anamtafuta wing. Bado ana mpira MUST. Hatari katika lango tena Muchas anafinya pale, anakataa. Bado anasemaje refa hapa?
Nini pale?
Yuko chini mchezaji wa MUST hapa.
Nini kimetokea pale?
Anasemaje refa hapa? Bado mpira uendelee. Anasema ni fair challenge. Okay. Linalofuatia kule la mwisho, kuna watu wa huduma wa afya. Wahudumu wa afya wako pale kwa ajili ya kukupa ushauri na saha. Utapimwa pale virusi vya ukimwi, lakini pia utapewa ushauri mzuri kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na ugonjwa wa ukimwi. Lakini kitu kingine, vijana, najua ni wakati wa baridi. Ni wakati wa baridi na kuna namna. Kwa hiyo vijana tuangalie kinga kidogo pale zinapatikana. Una uwezo wa kuchukua box unazozitaka pale wewe kutokana na matumizi yako.
Kuna kitu kimetokea huku.
Inaendeleaje pale?
Kimetokea nini pale?
Naona mchezaji wa MUST mwingine yuko chini, na huyu kama sijakosea atakuwa ni nani huyu? Huyu kama sijakosea atakuwa ni Elvis Makava. Kama sijakosea aliyelala pale chini ni Elvis Makava.
Kuna kitu kimetokea pale.
Nini kimemkumba Elvis hapo? Na ni mchezaji wa pili kwa MUST anapata majeraha. Hii inaonyesha kabisa kwamba mchezo huu ni wa kugusana.
Ya, mchezo umekuwa mgumu sana.
Ni tough game. MUST wanatafuta ushindi kwa hali na mali, na Muchas wanajitahidi kuzuia nafasi zote ambazo MUST wanajaribu kuzitengeneza, na hii lazima ipelekee migusano kama hiyo, na ndio mpira wa miguu ulivyo.
Yes. Ndio. Mpira umekuwa una matumizi mengi sana ya nguvu kuliko akili. Naona vijana wa Muchas wametumia nguvu sana. Faulu mara mbili mfululizo.
Lakini hii inakuwa ni kama kinyume hivi, kwa sababu mainjinia walitakiwa naona wananyua vitu vizito kama engine nini, vitu kama hivyo, lakini naona leo matabibu ndo wanatumia nguvu zaidi kuliko mainjinia. Hii imekaaje kitaalamu?
Nguvu inatumika kokote kaka. Nguvu inatumika kokote, hata mtu wa afya anaweza akatumia nguvu.
Inapigwa foul nzuri kabisa. Goal!
What a foul!
Mara kwanza unaandika MUST hapa.
What a foul!
What a foul!
Oh my God, fantastic!
Direct kick. Foul matata kabisa.
Inanikumbusha mbali sana mwaka 1988.
Moja kwa moja kuelekea katika lango la Muchas.
Yes.
Na Muchas wanalayo.
Oh my God.
Muchas wanalayo. Dakika za asubuhi kabisa.
Dakika za mapema kabisa.
Dakika za mapema kabisa. MUST wanaamua kuandika ushindi wa kwanza, kuandika bao la kwanza la kuongoza. Na hii ni kutokea baada ya foul aliyochezewa Elvis, na baadaye kuna kupigwa foul nzuri kabisa kuelekea katika lango la Muchas.
Nilisema Yazidu, nilisema tangia mwanzo. Muchas wasipotazama hawa viungo na washambuliaji watajikuta wanapigwa goli nyingi sana. Alipiga faulo moja ambayo imenikumbusha mwaka 1987 kipindi hicho, Zinedine Zidane akiwa anatafuta goli la kusawazishia timu yake.
Kwa hapa Tanzania vitu kama hivi anavifanya. Nini anasemaje refa? Fair play.
Kimetokea nini pale?
Fair play. Wanaendelea MUST na mpira pembezoni mwa uwanja kaskazini, anakimbia kule winga MUST, inatangulizwa mbele moja.
Sawa sawa.
MUST tena katika tari pale, Muchas anakataa pale, anatoa nje pale. Bado MUST wanasema mpira huwezi ukatoka kirahisi. Dhama ni ile ile. Muchas anakataa pale mpira. What a clear.
Inaonekana kama hawa vijana wa wenye jezi ya blue wamejichagua.
Katikati namba 10 huyu anapiga pale, anapenyeza mpira, anakataliwa na MUST hapa. MUST na mpira sasa. MUST na mpira anapiga na kaptano pale, anakataa ile.
Haya, pembezoni mwa uwanja, winga namba 11 huyu nani? Anapiga katikati, anatafuta, anakataa pale. Bado Musa na mpira tena, anakimbia huyu. Musa na mpira sasa pembezoni mwa uwanja, anakimbia mpira, anapiga cross moja matatu, kataa kosa pale.
Nini pale?
Bado tena, bado Musti na mpira. Musti anasubiri, anakataa Muchas hapa. What a cross! What a cross kutoka kwa winga matata kabisa wa Musti. Amekimbia na mpira ule, akaforce pembeni mwa uwanja, akaenda kuachia cross safi kabisa, akaenda kumwaga maji ya moto kwa Muchas, lakini finishing ikawa chini ya kiwango. Na inawezekana sasa hivi tungeenda kuzungumza mambo mengine. Cross ile ilikuwa ni murwa, ilikuwa ni safi, ilikuwa ni bomba kabisa. Haya, Muchas na mpira sasa.
Kwa kutumia kijiko.
Yaani tukianza kulikimbiza hapa, amepigwa kidali pale safi kabisa, kanzu moja matata hii ataenda kuitumia siku ya Idi. Bahati mbaya Idi iko mbali, angalau angempiga hata suti fulani hivi. Anasemaje kocha?
Nini pale?
Referee anasemaje?
Nini pale?
Nini kinakwenda kutokea hapa? Naiona kadi ya waziwazi hapa. Referee anasemaje? Referee anasemaje? Amedaka nje kweli? Amedaka nje kweli ya uwanja.
Nini kimetokea pale?
Amedaka nje ya uwanja hapa goalkeeper wa Muchas. Amedaka nje ya 18.
Amefanya nini goalkeeper pale?
Amedaka nje ya uwanja wake. Maana goalkeeper na uwanja wa kujidai. Nasikia mashabiki huko wananong'ona, anasema nje ya uwanja, nje ya 18. Hiyo ni nje ya 18 ambao ni uwanja wa kujidai wa goalkeeper. Wanakwenda kuweka foul pale. Refa ametoa kadi ya njano. Unaweza kusemaje? Yuko sahihi referee kutoa kadi ya njano kwenye tukio kama lile?
Yuko sahihi kulingana na sheria zile za mpira. Goalkeeper haruhusiwi kudaka nje ya eneo lake ambalo anatakiwa kudaka. Kwa hiyo yuko sahihi kabisa.
Lakini pale nadhani amedaka kwa makusudi. Ni straight red card pale. Nadhani ni busara tu ya mwamuzi ile kuweza kumsaidia.
Ya, nadhani ni busara tu imetumika pale, lakini alitakiwa apewe straight red card, yani nikimaanisha kadi nyekundu ilitakiwa itoke.
Lakini jamani, hapa wote tumekuja kuenjoy. Kwa hiyo mambo ya kadi ya nyekundu tena hapa, ngoja tumpe onyo kwanza. Tunashuhudia busara za maamuzi zikifanya kazi, lakini ni hatari zaidi kwa sababu Musti kwenye mapigo kama haya wanaonekana kuwa hatari. Mapigo yao yanakuwa hatari sana na yanakuwa yako direct kuelekea golini. Kwa hivyo Muchas wasipoangalia vizuri, mpira huu ukiweza kuvuka ukuta, inawezekana ukaleta madhara makubwa zaidi kwa Muchas. Kwa sababu Musti wameonekana kuwa bora, wameonekana kuwa na umakini wa hali ya juu katika kutafuta lango la Muchas, lakini katika kuzuia pia. Maana kuna wakati Muchas wanajaribu kwenda kufanya mashambulizi na kutengeneza nafasi, lakini imekuwa ni mara chache sana kuweza kufika katika goli la Musti. Na sikumbuki kama kuna on target yoyote ambao wameweza kuifanya Muchas.
Sijaona mara kadhaa nikimwona golikipa wa Musti akiwa anasoma magazeti pamoja na vitabu.
Ukutani watu watano waliopangwa na Alex, napiga pale, anakataa pale. Anapiga nje, inakuwa ni goal kick. Unawezaje kuzungumzia dakika hizi mpaka sasa hivi za mchezo huu unaendelea?
Dakika mpaka sasa hivi naona Muchas wanajaribu kurudi katika mchezo, japokuwa wameshatanguliwa kwa goli moja, lakini bado saikolojia yao haipo sawa. Kwa hiyo nadhani kocha ana kazi kubwa sana ya kukitengeneza kikosi chake katika saikolojia ili waweze kurudi katika mchezo.
Au unaweza kukuta Muchas test zimeshaanza.
Yeah.
Kuna namna hivi unakuwa huko sawa, maana unajua ulichokifanya ndani.
Lengo la bonanza hili ni kuelimisha juu ya madhara ya dawa ya kulevya pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia.
Mpira ni mapumziko. Mpira ni
Lengo la bonanza hili ni kuelimisha juu ya madhara ya dawa ya kulevya pamoja na kupinga ukatili wa kijinsia.
mpira. Na mtangazaji wako siku ya leo ni mimi Yazidu kutoka Must. Niko hapa na katibu wa michezo Madam Jasmini anaendelea kuangalia mtanange jinsi unavyoendelea kutoka Musti. Okay, mpira umekwisha anza kule. Hatari katika lango la Muchas, wanachezea shilingi chooni hapa ama wanachezea shilingi msalani kwa lugha ya tafsida kidogo.
Kwa sababu wameshatangulia kwa goli moja, kwa hiyo nadhani ni namna tu ya kutaka kusoma mchezo. Je, wapinzani wao wamekuja kinamna gani katika kipindi hiki cha pili?
Wanakwenda kupiga kona Musti hapa. Nani Muchas kumradhi. Muchas anaweza kwenda kona ile, anaipiga moja kwa moja katika lango la Musti hapa. Muchas anapiga, anaitaka William Kimaro bado anaichukua.
Kuwa tena William Kimaro anasema we, niko makini na kazi yangu. Pembezoni mwa uwanja huko anaanza MUST na mpira El Capitano. El Capitano angalia mpira nani anaipiga vizuri kabisa pembezoni mwa uwanja. Winga matata kabisa hatari anakimbia na mpira ule. MUST na mpira tena pale bado. Anajaribu kumweka chini MUST na mpira anapiga pale anakataa pale MUCHAS na kona.
Nini kimetokea pale? Kwa nini kimetokea pale?
Kona kwa katika timu ya MUCHAS. Hatari kweli kweli huyu winga huyu.
I say.
Anasema hatari kubwa sana. Na nikimwangalia namkumbuka yule mshambuliaji wa Real Madrid ambao kwa sasa hivi watu wanadai kwamba kuna namna hawafurahishi, lakini enzi zake yule akipewa mpira kama huu pembezoni mwa uwanja kumkamata au thubutu.
Yeah. Unamwongelea Kylian Mbappe.
Na mwenye Kylian Mbappe, kijana wa Ufaransa huyu. Inapigwa kona kule madadi kabisa. Wanakuwa MUCHAS hapa safi kabisa na namba 7 mgongoni inapigwa kule katika lango la MUCHAS. Naona humu uwanjani MUCHAS kuna mchezaji amevaa namba 1. Mimi katika maisha yangu ya soka nimezoea kuona namba 1 anayevaa goalkeeper, lakini leo MUCHAS bana wameamua kutustaajabisha.
Ulikuwa unasema kwamba umefanya boy ajabu.
Ni utofauti.
Alibaki
Ni utofauti.
Lakini ile namba 1 pia imeandikwa MUST mgongoni. Ukiangalia kwa umakini kabisa ama ndio inawakilisha goli moja la MUST.
Ya, nadhani kuna jambo lipo hapo.
Hatari kweli kweli. Haya, kaskazini mwa uwanja MUCHAS na mpira tena. Anaangalia mpatie nani hapa? Anarudisha nyuma huko kumtafuta MUST anakwenda kupata foul nyingine. Na nadhani kama ni kwa rekodi nzuri ni foul kama ya 5 hivi. MUST anakwenda kuipiga hapa. Anakwenda kupiga foul ile moja kwa moja inakataa tena hapa kukuta MUCHAS na kwa kona. Kona inapigwa kwa katika lango la timu ya MUCHAS hapa. Dhahaba inaendelea pale pale. MUST hawana samali ya mtume. Weka pale kona inapigwa kwa katika lango la MUCHAS kwa mara nyingine tena. El Capitano tena anakwenda kutenga mpira ule pale. Kaskazini mwa uwanja hapa. Anaangalia nimpe nani hapa? Anaipiga ndefu kule. Anakataa MUCHAS bado. MUST. MUST anacheza nafasi hapa. MUST nini hapa? Amesukuma mtu hapa.
Yes.
Anaambiwa ni foul. MUCHAS haraka haraka bila kupoteza muda. Namba 10 mgongoni.
Kuna video ambazo umeonekana.
Kusini mwa uwanja huu. Angalia nimpatie nani huyu hapa.
Video nyingi umeonekana, kasoro hiyo moja ndio hujaonekana.
Piga ndefu huku kumtafuta forward wake hapa.
Yes, no.
Mbele namba 12 mgongoni.
Yes, asante.
Namba 12 mgongoni na mpira sasa. Pembezoni mwa uwanja huko anakataliwa hapa. Musa umeanguka mwenyewe. Mimi sihusiki hapo. Namba 10 mgongoni. Angalia nimpatie nani hapa? Musa na mpira. MUST unakataa tena hapa MUCHAS. Namba 1 mgongoni. Namba 1 mgongoni kutoka MUCHAS. Anajaribu kupiga vyenga fulani hivi. Safi kabisa. MUCHAS anapiga mbele, anakataa tena hapa nani? Safi kabisa. Haya, pembezoni mwa uwanja Mudi. Mudi na mpira. Nampa nani hapa? Mudi. Mudi anapiga cross safi kabisa hapa nani? Anakataa MUCHAS hapa safi. Namba 8 mgongoni. Naona Mido Kisheti, Mido Bami ameamua sasa kurudi 360 degrees. Na hii inaonyesha kabisa yule ni engineer.
Nini kimetokea hapa?
Nini?
Nini kimetokea hapa?
Naam, dangerous play.
Refa anataka kufanya nini? Refa kashikia kadi ya njano. What a foul.
Ni dangerous play ambayo kwenye sheria namba 11 ya zile 17 za kandanda, fouls and misconduct, adhabu yake ni straight red card. Amenyanyua meno, lakini mwamuzi ametumia busara na hekima kama ilivyokuwa kwenye kifungu cha 9 kikimruhusu mwamuzi kutumia hekima na busara kufanya maamuzi, vinginevyo tukio lingekuwa baya sana hilo.
Namba 11 mgongoni. What a foul. Foul ni hatari kabisa, inahatarisha usalama wa mtu.
Dangerous play. Dangerous play kwenye mazingira mabaya, amenyanyua kiatu na kukipeleka kwenye ugoko wa mpinzani. Ni madhambi hatarishi haya, lakini hata hivyo mwamuzi amesimamia kile ambacho yuko nacho na busara imemuongoza, lakini kimsingi ni faul mbaya sana hii, inahatarisha afya mchezaji mwenzake, lakini yuko sawa sawa chuma hicho Mudi.
Niwakumbushe tu wachezaji kwamba football ni fair play na tulicheza kucheza fair. Hili ni bonanza jamani. Sasa kama tutacheza hivi na kwenye mechi za ligi kuu tucheze vipi?
Lakini wakati huo nikukumbushe tu mchezaji bora wa mchezo uliopigwa majira ya asubuhi kutoka kwenye kamati ya mashindano ni mfungaji wa bao kutoka Mzumbe Dabe, naye pia ajiandae, atapongezwa hapo baadaye. Mfungaji wa goli la kwanza ambalo ameshinda Mzumbe amechaguliwa kuwa man of the match wa mchezo.
Ni mpaka sasa hivi wako nyuma kwa bao 1-0 la kipindi cha kwanza, moto bado unapelekwa kwao. Nini?
Nini pale?
Nini?
Nini pale?
Hapa ndani ya box ama nje? Nini? Kaguswa bega mtu. Refa anasema ni foul. Itengwe hapa.
Inaelekea Muchas. Ni foul kama ya 17 hivi ya mchezo. Foul ndogo ndogo ikiwemo na hiyo.
Nimeona matumizi mengi sana ya nguvu katika timu hii ya Muchas. Nadhani mashambulizi ya kasi ambayo yanatengenezwa na vijana hao kutoka MUST yanawafanya pengine kufanya maamuzi kama hayo. Pengine sasa maamuzi kama haya yanaweza kuletea madhara muda mwingine, kwa sababu hapo ni karibu sana na eneo la ndani ya 18.
Sidhani kama nimeona mbinu za kiufundi katika kipindi cha pili ambazo Muchas labda wamekuja nazo ili kuweza kusawazisha lile bao ambao wameweza kuongozewa kipindi cha kwanza.
Tactical approach ambayo amekuja nayo second half ni kufungua booster na kushambulia kupitia pembeni, sivyo bahati speed ya mawinga yao iko chini na hivyo game plan yao inazidi kudoda na muda unazidi kwenda. MUST wanaendelea kunufaika na bao moja.
Kwa kapteni huyu sijui nini kinaenda kutokea. El Capitano nyuma mpira. Dakika za jioni. Jioni.
Miongoni mwa mabao bora kabisa na pengine mara ya mwisho kulishuhudia.
El Capitano, El Capitano. Utaua watu wewe. Roho za watu bwana. Foul safi kabisa.
Roho za watu zinatetemeka.
Imetafuta kiota. Na mayai yamevunjwa pale.
Anakotagia kuku ndiko mpira umepelekwa.
Alo.
Huyu ni Kevin De Bruyne au ni Toni Kroos?
Nadhani huyu amevaa kinyago. Huyu ni Clatous Chota Chama huyu.
Wow.
Tumtazame vizuri, kavaa kinyago huyu.
Alipiga katika engo ya 178.66 kutoka usawa wa bahari, mpira uliopita chini sentimita 8 kutoka katika mlingoti wa upande wa kulia na kusababisha goli la pili.
Bao safi kabisa hapa naliandika huyu Capitano. Bao la pili kwa MUST. Bao la pili kwa mainjinia. Na mpira umeisha.
Umeisha.
Na mpira umekwisha.
Bravo kwa MUST. Bravo kwa vijana wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya.
Sasa ni official kwamba finali ni kati ya MUST na Mzumbe.
Ni MUST na Mzumbe. Kimeumana.
MUST na Mzumbe.
Haya, wakati huo.